Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chief kutokea South Africa basi kimeweza kuwasili nchini Tanzania majira ya saa 1 usiku tayari kwa ajili ya kumenyana na Simba Sports Club katika mchezo wa marudiano, ambapo mchezo huo utafanyika tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 10 katika dimba la Mkapa. Ifahamike kikosi cha Kaizer Chief kimeweza kutua kikiwa kina jumla ya wachezaji 22. Kwa upande mwingine basi wameweza kuja na makipa watatu, mabeki 11, viungo watano na washambuliaji wanne. Kwa haraka haraka ukiangalia takwimu hiyo basi mabeki ni 11. Kwa maana hiyo kocha Gavin Hunt amekuja kwa plani moja tu ya kuja kuzuia. Sasa fahamu, kabla ya kikosi cha Kaizer Chief kusafiri basi kiliweza kufanya vipimo vya COVID kama inavyotakiwa na sheria kabla kusafiri nje ya nchi, na waliweza kupokea majibu safi ya vipimo vya corona kwa mara mbili nchini South Africa. Ifahamike baada ya kikosi hicho kusafiri basi kwa upande mwingine tumeona tayari kupitia kwa baadhi ya viongozi wao wameanza kutuma malalamiko na kuona kwamba kuna figisu ambazo zitakwenda kufanyika katika nchi ya Tanzania, na tayari wameshaomba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF liweze kusimamia kila kitu kwa haki. Ifahamike baada ya kikosi kutua basi tunaona kwa upande mwingine wameweza kupeleka malalamiko shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwamba refa ambaye ataamua mechi kati ya Simba na Yanga huu si mwingine ni mwamuzi Pacific Ndabyamina wa Burundi, basi aliyeteuliwa kuchezesha mchezo dhidi ya Simba. Basi kwa upande wa Kaizer Chief wameona kwamba refa huyu ni raia wa Burundi, kwa hiyo wameomba kama kuna uwezekano basi waweze kubadilishiwa refa, ambapo ifahamike klabu ya Kaizer Chief leo imetuma malalamiko rasmi ya kupinga mchezo wao wa marudiano dhidi ya Simba kuchezeshwa na refa kutoka Burundi. Ifahamike jana ilitolewa listi ya waamuzi wote ambao watahusika na mchezo huo utakaochezwa Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Waamuzi wote wanatokea ukanda wa Afrika Mashariki. Miamba hiyo ya South Africa ambayo siku ya leo imeweza kutua Dar es Salaam wameweza kuthibitisha kwamba majibu yao ya COVID-19 yanaonyesha wote wapo salama. Wamesema hawatakubali mwamuzi huyo wakati kutoka Burundi kwa sababu anatokea katika eneo moja na Simba Sports Club, yani ukanda wa CECAFA, bila kusahau wanatokea wote upande ule wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo wameweza kutuma maombi katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF waweze kufanya mabadiliko ya refari. Ukiangalia kwa upande mwingine kikosi cha Kaizer Chief kwa upande mwingine tayari kimeshaanza kuhofia mechi ya Simba Sports Club. Hata ukimwangalia kocha wa Kaizer Chief ameweza kuwahofia Luis Miquissone na Clatous Chota Chama. Kocha wa Kaizer Chief Gavin Hunt ameonyesha kuwa ana hofu ya nyota wawili wa Simba, Luis na kiungo Chama, ambapo ameweza kusema hivi wanatakiwa kuwa bora katika kuwazuia viungo hawa kwa sababu ni hatari sana. Ukimwangalia Miquissone na Chama wanavyocheza basi ni viungo ambao hawataki kupewa nafasi ya kucheza katika ubora wao, na Simba ni timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri sana katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo watajitahidi kuwazuia kwa kadri wawezavyo, ndio maana wameweza kuja na mabeki 11. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku hiyo tutaishuhudia Kaizer Chief kidefense, lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na kikosi cha Kaizer Chief kutuma malalamiko katika shirikisho la mpira barani Afrika CAF kupinga mchezo wao wa marudiano dhidi ya Simba kuchezeshwa na refa kutoka Burundi, ambapo refa huyu anafahamika kwa jina ni moja marefa tishio sana, na refa huyu anafahamika kwa jina la Pascal Ndabihawenimana, moja ya majina marefu sana kutokea Burundi. Dondosha maoni yako kwa hicho ambacho nakiona kwa sasa, timu ya soka ya Kaizer Chief kuanza kuihofia Simba. Wewe unaongelea vipi? Je, Simba atapata ushindi ama unaongelea vipi? Ni mbinu za kuwatoa Simba kisaikolojia? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.